Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is Willy M.
Mambo Mseto.
Tuva. Check it out.
Call me Willy M. Tuva.
Radio Citizen.
Mseto.
Number 1.
Kando na kucheki ashamba mana breki ariche malole ariche ma mana cheki cheki so vine kide kide mwana kwa uzima madede ariche malole zungulu satunu ase mimi kando na kucheki ase ariche malole ariche ma ase mana ase kide kide tucheze wote kide kide hapo ni sawa pole pole kide kide ase kide kide tucheze wote kide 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 pole pole.
Yeah.
Mzazi ndio manake
Mambo ya pwani mtu wangu. Kide kide ni kazi ambayo walifanya Susumila pamoja na Dazlah. Na ni wasanii wengi sana ambao wamefanya collab na Susumila na zikafanya vizuri sana. Leo kuna surprise. Hii hapa watu wengi sana walikuwa hawaitarajii, bado imefanyika. Karibuni sana Susumila na Avril kwenye Mambo Mseto.
Asante sana, tashukuru.
How have you been, Avril?
Shukran, shukran.
I've been good, I've been good, I've been good, I've been good.
Kazi tu tunakuona kwenye mishe mishe, unajituma kwenye mambo mengi sana.
Kazi kabisa. Lazima, lazima.
Kwa haraka haraka unaweza kuambia mafans wako umekuwa kwenye shughuli gani umekuwa ukifanya?
Mwaka wangu haukuanza vizuri sana kwa sababu yeah, I lost my dad at the beginning of the year, so nikachukua like a commercial break. In fact, right after twende Egerton University. Nakumbuka tukizungumza tukiwa 64 Nakuru.
Yeah.
Unfortunately, I lost my dad, so nikasema wacha nichukue break kidogo nishughulikie mambo ya familia hivi hapa kule.
Pole.
Then kuna project kwa tumeshazungumzia na Susumila kitambo kiasi, tukasema you know what? It's about that time. It's about that time tuchangamshe watu, tuchangamshe wasee.
Okay.
Yep.
All right, now you're here. Kwa upande wako Susumila, umekuwa kwenye pika gani mwaka huu mpaka kufikia sasa mwezi wa 8?
Ambio nyingi tu, mapepe nini nini. Yeah. So mi mtu wa kazi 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 tu hivyo.
Umekuwa consistent sana Susumila. What's the drive? Kitu gani inakusukuma hivyo?
Ile hali ya kwamba sijatosheka na pale nimefika, sijatosheka na kile nimepata, nataka kuenda zaidi ya pale niko, vitu kama hivyo. Na najua kuna watu ambao wanataka kusikia kutoka kwangu, so singependa wawe na kiu ama na njaa ya kusikia kutoka kwangu, so inabidi nawapatia nikiwapatia tu.
Siku hizi umeonekana kama umehamia Nairobi hivi kwa makolabo. Azma.
Let's say ni time yake tu imefika, kwa sababu haya mambo yote kama alivyosema dada hapa, tuliongea kuanzia kitambo, I think ilikuwa 2014 mkija naye huko Mseto Campus Kilifi kule tulishaongea. So ime happen tu mwaka nafikiria nimeingia ingia huku sana tu yani. So mimi nashukuru Mungu yani.
Okay.
Yeah.
Ukiona Susumila pamoja na Avril unajua kwamba kuna kitu ambacho kinafanyika kizuri sana. Kazi ambayo ameifanya Susumila pamoja na Avril. Unajua ni ngoma ambayo inajulikana kama Wewe. By the way, mlishare idea ya kuweza kufanya kazi pamoja katika utunzi wa hii ngoma. Who came up with the idea? Tuimbe kuhusu kitu fulani.
Of course, na come up na idea. So ni Susumila tu. Yes, kuna ngoma.
Si haukumwambia hapana tuimbe kuhusu hii, tuimbe tusiimbe kuhusu hii, tuimbe kuhusu kitu kingine?
Yeah, of course, na concept guys. No, concept kutoka kwake.
Aha.
Yeah.
So what is the concept? What is the song about?
Ni kuhusu tu yani kuna msichana mmoja mzuri nampenda, alafu kambe yakubali, kambe hataki, kambe ana wasiwasi fulani kwamba wanaume waga wana tabia tabia fulani fulani, vitu kama hivyo.
Yani in essence alikuwa jaribu kunikatia, lakini akaona andike ngoma, so.
Ngoja, kwa hivyo kiukweli kweli alikuwa anakukatia.
Si wajua wasanii waga wanatumia muziki kuji express.
Kwa hivyo ngoja, ni sawa kusema kwamba Susumila kiukweli ulikuwa na nia.
Wewe wamuonaje wewe? Wamuonaje?
Avril. Mzuri.
Basi.
Inategemea sasa na yeye. Inategemea na yeye mwenyewe. Wewe wamuonaje Avril huyu?
Nakwambia mtoto mtoto.
Naomba aseme, anajizungumzia, sio wewe umzungumzie.
I mean, okay, so
Nani?
Yeah.
singeleta story. Sasa naona nikaa nimeweka kwa kona hapo hivi.
Hebu ngoja. Kuna kitu ambacho nataka kuelewa. Kwa hivyo Susumila umesema kwamba ulitumia hii ngoma kujiexpress. Kwa hivyo kile ambacho umekiandika ni hisia za kweli kutoka kwako kwa Avril. Is that right?
Imagination fulani pia. Kwamba najiweka kwenye spot kwamba kambe namtaka vile.
Aha.
So na kila ninapokona moyo wangu unadunda dunda.
Na ni kweli?
Moyoni mimi nakupenda mpaka siku wanivishe sanda. Mengine hao usilete issue.
Avril, naomba ujizungumzie.
Ay, ay, ay.
Huyu jamaa amekuapproach labda kimapenzi.
No.
Ashai kuonyesha nia before.
Sasa I think ilikuwa hiyo uoga nini nini, akataka kuji express, akaona express na ngoma. Susumila, tuambie tu kweli.
Ha?
Tuseme tu.
Mengine chini ya carpet.
Okay, chini ya carpet, sawa sawa.
Chini ya carpet na microphone ziko on, dunia inasikiza.
Si ndio nasema.
Dunia inasikiza.
Dunia inasikiza.
Hebu jitokeze.
Ehe, simama.
Mbele ya watu.
Okay, sasa tuko mbele ya watu hapa wanasikiza hoja.
Aha.
Unajua wakati ambapo unaandika wimbo na ukiandika kwenye hisia za ambazo zinatokana na ukweli, zinapelekea ngoma ikafanya vizuri zaidi.
Yeah.
What is your reactions katika wimbo Avril? Umejaribu kumuonyesha kwamba inawezekana ama umeringa?
Sasa reaction yangu kwa ngoma, of course nimeringa. Unajua mimi ni yule dem, eh? Mimi ni yule dem. Ai, nakupatia pressure kidogo tu. I mean, nione kama kuna seriousness, eh?
Oh, unapenda lakini
Unajua pia kwa sababu imefika a point in time kwa maisha yangu mimi mazee. Hizi stories za maboy kukaa mtu ku approach mapenzi in 5 minutes ashapenda, in 5 minutes asha fall in love, haiwezi.
Ah, yes. It takes time.
Umesikia Flash? Flash umesikia? Eh, haiwezi.
Mbona umerudia kwa Flash hiyo? Kwani anahusika alikwambia I love you?
Hataki kuangalia upande huu.
Haitaki kuangalia hii side ya bila kwa sababu imekuwa tena story nyingine very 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 different and difficult.
Oh, unajaribu Susumila, Flash alianza kabla ya so hii ni competition.
Yatafuta bifu.
Oh, wallahi billahi.
Atafuta beef, atafuta kiki.
Yatafuta bifu, yatafuta bifu, acha kiki. Sasa yeye sijui ataji express vipi sasa kwenye mashine. Mimi nishaimba ama utatumia nyimbo yangu kumtongozea pengine vitu kama hivyo.
Avril, are you trying to say that you cannot fall in love in a week?
I can't. I think that's just inaitwaje? Ile word ya English ni
Ipi hiyo?
ile yenye unapenda mtu that one, it's not really a crush, it's more like infatuation.
Crush?
Infatuation, yeah.
Infatuation.
Infatuation huwa inaisha very fast. I feel like lazima ujue mtu for more than a certain amount of time. Yes, lazima itakuwa ni 1 hour, 2 hours, 1 month, lakini I feel like unafaa kujua someone a little bit more ndio uweze kujua kama unampenda ukweli, kwa sababu kuna ile element ya unajua zile chemicals zinatoka kwa brain, eh? Ukishaona mtu unataka sana kumjua, lakini I feel you need more time.
Kwa hivyo hiyo ipo.
Ipo.
Kwamba you can have the feeling kwamba unataka kumjua na kuna hisia fulani, lakini it takes time to build the love and to get to know each other.
It gets, yeah. Because love is not just that yo mapenzi. First hawezi kula mapenzi, so you have to know kama huyu ni mtu wenyewe ana ile psyche ya kufanya kazi, kama ni mtu ana psyche ya kukuwa na wewe, ana psyche ya kuwa na familia, kama unataka familia, ni mtu ana psyche ya yani basically vitu nyingi sana zinafaa kuwa compatible ndio love exist. That's what I believe.
Okay.
Yes.
On your side, Susumila?
Sasa mimi naona nisha qualify hapo. Mimi ni mchapakazi.
Susumila, inachukua muda gani?
Ametick my box, ametick my box.
Eh?
Naomba nijue.
Aha.
Unaweza fall in love na binti kwa kupitia mawasiliano ya WhatsApp. Kwa muda mfupi ujikute kwamba umependana naye.
Unajua kuna kutamaniana na kupendana. Ah.
Yako ni ipi kwa Avril?
Chini ya maji.
Ananipenda kama kaka. Sema tu tunapendana kama brother and sister.
Unajua saa nyingine pia kuna zile crush tu. Si mbaya.
Ushai kuwa na crush na Avril? Ushai kumtaka kimapenzi awe mpenzi wako?
Kumtamani wamtamani kwa sababu ni mzuri bana mtoto wewe muonaje lakini? So kwa kawaida.
Ushai nje ya muziki?
So unapenda mtu wa kumuona tu, ukiona tu mtu ushapenda.
Tumejuana muda mrefu wewe.
Kweli kweli.
Alafu pia yani paka birthday yake ni birthday yangu yani da.
Eh?
Imagine.
Wallahi yani wacha.
Okay, hebu let's do this again. Pole pole. You guys have something in common that people don't know.
Yep.
Yeah.
You share their birthday, your birthdays.
Yeah.
Yeah.
Jose Chameleone, Susumila, Avril.
Eh? Tarehe ngapi? Waambie.
30 mwezi wa 4.
April.
Tarehe 30 mwezi wa 4. You guys share a birthday and share love
Yeah.
And share a song.
Yeah.
and share a song.
Imagine.
Definitely.
And this song inaitwa Wewe. Ndio kazi ambayo amekuja kuitambulisha hapa.
Yep.
Wacha DJ Flash aigonge, alafu baadaye tuje tusikie mafans wanasemaje kuhusiana na hii ngoma na kuhusiana na huu uhusiano ambao unatengenezeka kutokana na hisia za kweli kwenye wimbo Wewe, kazi mpya kabisa kutoka kwa Susumila na Avril. Ndio hiyo basi, mzigo mazee, bonge la kazi ambayo imechangamka.
Kiukweli ambapo ndio siku ambapo Susumila ameweza kufichua kwamba ni ukweli ameandika wimbo kutokana na hisia ambazo alikuwa nazo za mvuto, ambao alikuwa nao, amependezewa sana na Avril, na ndio kichocheo kimoja ambacho kilipelekea yeye akaamua kumuita kwenye wimbo na wakafanya kazi pamoja. Kingine ambacho umeweza kukijua ni kwamba hawa wawili wanashare ngoma, wanashare ngoma, wanashare love na wanashare birthday. Yeah, lakini si mnapendana?
Akupendana lazima tupendane. Kama tulikuwa tunachukiana tungefanya kazi.
Kweli kabisa.
Aha.
Hatungekuwa na chemistry.
Hakungekuwa na hiyo chemistry kwa video, kwa ngoma.
Ehe. Kwa hivyo kuna kama lakini ninavyoelewa ni kwamba nyote mpo kwenye mahusiano. Ili swala wapenzi wenu kwanza wanachukuliaje hili swala? Tuanzie na Susumila.
Si ndo nakwambia uweke mambo mengine chini ya carpet. Sijui pengine nikitoka hapa nitaitishwa talaka, sijui.
Sasa anakusikia? Niambie ukweli kabisa.
Na ujue Avril nikiachwa na wewe uachane huko.
Avril.
Yes.
Wakati hebu niambie, wewe mwenyewe pia uko katika mahusiano, right?
Well, long story. Tutaongelea after show.
Ngoja. Nyinyi unajua nyinyi wawili mna kitu mnanitia wasiwasi.
Wewe Flash acha kuangalia angalia huku sana. Usiangalie sana huku bwana.
Ngoja.
Oh Lord. Well, okay, acha tu mimi niseme ukweli.
Sema ukweli.
Mimi nilikuwa engaged, yes, lakini when was it? A few months ago tuli decide kuacha plan zetu za kufunga ndoa. Yeah.
Wewe na mpenzi wako, why? What was the reason behind that?
The reason was, again, at the beginning of the year, it was very, very hard for me. Babangu alipoaga dunia, I decided to chill on a few things, and one of the things ilikuwa kuendelea na mipango ya harusi.
Okay, so but you're still together.
We don't know yet. Acha nisimame huku, niongelee story nikiwa huku. Tumeka kila kitu on a hold for now.
Okay, what's the reason?
Yeah, hata uhusiano wetu.
Ni sawa kusema kwamba labda umeona kwamba amekukosea kimapenzi labda, ama amekuwa labda sio mwaminifu kwako, au ama yeye labda ndio amekuweka kando.
No, hakukuwa na issue. No, I just feel like, sijui nijibuaje, gosh.
Ili mradi njia nyeupe kwangu tu.
Haya maswali yanakuja kwa maswali ya Avril.
Najua, wazee Susumila, wallahi, oi.
Kuna kipindi fulani ilisemekana sijui alimposti nani yule, yeah.
Yeah, kulikuwa na hiyo story lakini haikuchangia kwa sababu
Haikuchangia. But walikuwa na uhusiano?
no, ni marafiki tu, ni marafiki. Alienda Zambia kufanya project fulani, alafu apparently pia yeye alikuwa rafiki yake at that particular point in time, so aka decide kupiga picha. Mimi nilikuwa show Kakamega, so naona watu wakinitrend on watu, kila mtu ananitag kwa Twitter, "Avril, what is this, what is this?" Lakini after kuzungumza naye hakukuwa na hawana uhusiano wowote kwa sababu Delish, no, we did not fight.
You didn't fight?
Delish ana mchumba, in fact she's getting married. Mimi also I was getting married at that particular point in time. Delish actually alinitumia message kwenye Instagram akaniuliza if I'm okay, blah blah blah. Nikamwambia yeah, mi sina neno. So yeah, so alifanya tukakuwa, actually social media ilifanya tukakuwa marafiki na Delish.
Okay.
Sikuwa namjua lakini sasa tunajuana.
Ah, this is good.
Lakini haikuchangia at all. It's just that unajua saa zingine uko kwa path fulani kwa maisha yako, alafu mchumba wako pia kwa path different na maisha yako, na maisha ya, na plans za maisha yako. So after some time tukaanza tu grow apart, and that's what happened. I don't know if anything is going to change in the near future, but kama ita change nitakuja papa hapa nitawaelezea.
Okay, so right now ni sawa kusema kwamba you are single.
But for now, so ile pete niko na vasi bye.
Are you single? Au vai tena. Is it sawa kusema kwamba labda uliharakisha sana?
No, 3 years, my dear.
Au umejua na miaka 3?
Tumejuana, actually tulijuana before that, lakini tulikuwa engaged for 3 years. I feel like 3 years pia ilikuwa a little bit too long for an engagement, yeah?
Okay. For an engagement. So is it sawa kusema kwamba you're now single and ready to mingle?
Not yet. I'm not ready to mingle at all.
But you're single.
But I am single, yes.
Okay.
Sawa.
Susumila, umepata habari?
Yo. Naipata habari hiyo. Kuna stress.
Wajua mke wako anakusikiliza sasa hivi Susumila.
Yep.
Nakwambia.
Wakati ambapo umeona kwamba mpo karibu, kwanza kuna picha umemwangalia sana. Avril, niambie ukweli, mambo ya ukweli kabisa. Mke wako hakukutatiza?
Kutatizana kupo, lakini si ni kazi zetu hizi. Kwa hivyo lazima mtu aelewe pia ni kazi, hata kama kuna mengine mengine mengine, lakini ni kazi.
Sasa Avril akitaka Avril unaweza kukubali kuolewa mke wa pili?
Azi.
Endo ka sort story yako wewe.
Huyu jamaa akisema kwamba ndio hivyo basi mapenzi yake kwako.
Sorry?
Akisema kwamba mapenzi yake kwako na inabidi anataka labda kupiga goti.
Lakini Susumila, ile time kwa tunaongea on set, eh? Uliambia nini? Uliniambia?
Alisema?
Uliniambia?
Alisemaje?
Si kuna news nyingine pia inafaa kuambianwa. Ni leo ama ni baadaye?
Tutaambia baadaye.
Hebu sema saa hizi.
Tusiwe sahihi.
No.
Tusiwe sahihi.
Alikuwa Avril, please hebu songelea microphone.
Tusiwe sahihi.
No,
Alikwambiaje?
Tusiwe sahihi.
ni wacha yeye mwenyewe ajulishe.
Tusiwe sahihi.
Ulisemaje? Nani?
By the way, leo kwanza kuna mtoto wangu anazaliwa.
Eh?
Waifu amezaa huko.
Mke wako amezaa.
Kwa hivyo leo ni siku nzuri sana.
Hongera basi jamani, mpigieni, mpeni shangwe. Shangwe Susumila. Mwenyezi Mungu kamjalia amepata mtoto wangapi?
Watatu.
Okay, jina?
Halima.
Halima. Hongera kwa hilo.
Shukran.
Hongera sana.
Shukran.
Jambo zuri sana la kusherehekea kiukweli.
Ambaye sasa huyo mamake mdogo tu.
Na huyu sasa Avril ni mamake mdogo. Anyway, Avril,
Dear God, yes.
ningependa na maswali mawili ya kumalizia hapa, mawili matatu kwa Susumila.
Susumila, ai wacha tuone.
Kweli na uongo katika Mambo Mseto.
Alright, Susumila, mimi nakuuliza maswali ya haraka haraka, ya kweli ama uongo. Vidoleni kuna mapete kadhaa. Na pete ngapi umevaa kwenye vidole vyako?
Nimevaa 7.
Pete 7.
Yeah.
Watu wengi wamehusisha pete zako na ushirikina.
Aha.
Eka wazi. Ni kweli kwamba unavaa pete kwa sababu za kishirikina?
Uongo.
Uongo. Zielezee pete zako.
Ni pete tu kama pete zingine, kwamba kila mtu waga ana vile, unajua sote ni wasanii, so kuna kila mtu ana vile mwenyewe angependa kujiexpress. Kuna vile mtu angependa watu wakifikiria ama wakimfikiria wanatengeneza taswira fulani ama picha fulani. So mimi niliamua kuenda huo mkondo kwamba ningependa niwe mtu wa mapete mapete nini na nini vitu kama hivyo.
Okay.
Ni kitu ambacho mimi mwenyewe napenda toka niko mdogo. Ukiangalia hata picha zangu za 2007 nikitoa album ya kwanza nilikuwa niko na kama pete 2.
Okay.
So ni kitu napenda.
Alright.
Yeah.
Swali lingine ni je, una beef na Chikuze?
Sina beef na Chikuzee.
Ana beef na wewe?
Sijui.
Una tofauti yoyote na Dazlah?
Sina tofauti na yeye.
Ana tofauti na wewe?
Sijui.
Alright. Maneno yenu ya mwisho kwa mafans mnawaambiaje?
Oh, dada hebu.
Avril?
Mimi kama fans kuwashukuru always, always, always. Nikiulizwa ni ujumbe upi kuwapatia mafans wangu, nisema tu asante for all the years wamenisupport, wamekuwa na mimi. Naona messages na come through kwa Twitter, Instagram, every single day I say thank you, thank you, thank you.
Okay. Yusuf? Susumila?
Asanteni tu yani, asanteni kwa kunishikilia miaka yote hiyo, na tunakwenda safari bado ndefu hii.
Alright.
Pamoja sana.
Hongera kwa Susumila kwa kupata mtoto, hongera kwa Susumila na Avril kwa kolabo nzuri sana. Mambo Mseto nafikia hapo.
Rocking your radio. This is Mambo Mseto. Keep it locked.